Mpe mkono jirani yako, mwambie ninakubariki kwa baraka zote, na kutamkia baraka. Hizi baraka zitatembea na wewe. Kunayo nguvu ninaiachilia kwako sasa. Hii nguvu itatembea na wewe, itazalisha muujiza ndani yako katika jina la Yesu. Andika nguvu ndani yangu, nguvu ndani yangu. Haleluya. Watu wengi wamependa ama watu wengi wako makini kuiangalia nguvu iliyopo katika madhabahu. Ni vyema na haki kuiangalia nguvu iliyopo katika madhabahu. Ni vyema na haki. Watu wengi pia huangalia nguvu iliyopo ndani ya mchungaji. Ni vyema na haki. Watu wengi huangalia nguvu iliyopo katika madhabahu. Ni vyema na haki. Lakini pia watu wengi huangalia nguvu iliyopo kwa mchungaji. Ni vyema na haki. Wanasahau kuangalia nguvu iliyopo ndani yao. Wataiangalia nguvu iliyopo kwa mchungaji, wataiangalia nguvu ya madhabahu, wataangalia nguvu iliyopo kwenye kanisa lile na kanisa lile, na watasema mahali pale kanisa fulani pana nguvu ya Mungu, sehemu fulani kwa mchungaji fulani pana nguvu ya Mungu, madhabahu fulani ya sehemu fulani ina nguvu ya Mungu. Lakini wamesahau kuiangalia nguvu iliyopo ndani yao. Na kwa kusahau kuiangalia nguvu iliyopo ndani yao, wameidumaza ile nguvu iliyopo ndani yao isifanye kazi. Na ndio maana kuna mwingine niliposema mgeukie jirani yako, mwambie ninakubariki kwa baraka zote. Mwingine anasema wacha niseme kwa kuwa mchungaji amesema, lakini hakuna nguvu anayoiachilia kwa sababu amesahau kuiangalia nguvu iliyopo ndani yake. Amezoea kuiangalia nguvu iliyopo kwa mchungaji, amezoea kuiangalia nguvu iliyopo kwenye madhabahu, ameisahau ile nguvu iliyopo ndani yake. Na kwa kufanya hivyo, ile nguvu iliyopo ndani yake inakosa nguvu. Na ndio maana kikitokea kitu hapa hawezi akaomba, anaanza kupeleka wazo kwamba nimpigie nani? Shemasi. Nimpigie nani? Mzee wa kanisa. Nimpigie nani? Mchungaji. Amesahau ya kwamba nguvu iliyopo ndani yake ina uwezo kutatua baadhi ya matatizo. Yale ambayo yamezidi nguvu, unaomba kwa mchungaji, unaomba kwa shemasi, unaomba kwa kiongozi, unaomba kwa rafiki yako wa kiroho. Baada ya kuwa umeiamsha nguvu iliyopo ndani yako. Na jinsi utakavyojizoesha kuiamsha ile nguvu ndani yako, ndipo unapozidi kuipa nguvu ile nguvu ndani yako kuwa na nguvu. Akasema, lolote mtakaloliomba kwa jina langu nitawapa. Anasema ikiwa huyo Roho Mtakatifu aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, huyo Roho ataenda kuhuisha kila kitu kilichokuwa katika hali ya kufa ndani yenu. Anaizungumzia nguvu iliyopo ndani yako, sio nguvu iliyopo kwa mchungaji. Anaizungumzia nguvu iliyopo ndani yako, sio nguvu iliyopo kanisani. Anaizungumzia nguvu iliyopo ndani yako, sio nguvu ya madhabahu fulani. Anaiongelea madhabahu na nguvu iliyopo ndani yako. Ndio maana anasema kinachoweza kufufua kilichokufa ndani yako ni ile nguvu iliyopo ndani yako. Kwa taarifa njema kabisa ambazo ningependa uzielewe, unapokuja kanisani, lengo la wewe kuja kanisani ni kuchochea nguvu ndani yako ili uende ukaitumie. Ndio lengo la wewe kuja kanisani. Lazima uwe na mtazamo huo ili uweze kuja kubeba kilicho sahihi.
Tunapokuja kanisani kwenye madhabahu ya Bwana, tunapokutanika mahali hapa sawa sawa na maandiko yanavyosema tusiache kukutanika, lengo ni kumuimarisha Mkristo kwa habari ya ile nguvu, upako na moto uliopo ndani yake, unachochewa kwa ajili ya kutenda kazi. Kwa hiyo unapopitia kwenye changamoto, cha kwanza kinachoinuliwa ni nguvu ndani yako. Ile nguvu ndani yako ina nguvu ya kuzalisha muujiza katika haja ya moyo wako. Unaposema Baba, katika jina la Yesu, unaruhusu chochote utakachokiomba baada ya hapo, hicho unachokiomba kinasukumwa na ile nguvu iliyopo ndani yako. Na ndio maana Waefeso 3 mstari wa ile wa 20 nasema, basi ashukuriwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo ama tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu. Ipo nguvu ndani yako ambayo haijapandwa na juhudi zako binafsi. Haijapandwa na akili zako. Toka siku uliyompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hiyo nguvu iliwekwa pale. Sasa kuifanya ile nguvu itende kazi na kuichaji ile nguvu iliyoachiliwa toka ile siku uliyompokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo hapo tunatakiwa kukusanyika kwa pamoja kanisani kulisikia neno ili kuchochea ile nguvu iliyopo ndani yako izalishe muujiza. Na ndio maana adui anapokuja na kukupiga ufahamu, anatangulia kupiga mawazo yako, piga ufahamu wako, ili ile nguvu ndani yako isifanye kazi. Anazimisha, anakufanya ujione panzi kwa kuzimisha ile nguvu inayoendelea ndani yako. Ile nguvu inayoendelea ndani yako ina uwezo wa kuondoa ukiwa mahali unapoishi. Ile nguvu iliyopo ndani yako inaweza kuondoa hali yoyote mbaya mahali unapoishi, katika kazi yako. Ile nguvu itendayo kazi ndani yako inayo nguvu ya kuzalisha muujiza. Haleluya. Inaathiriwaje? Kwa mawazo. Mawazo yetu, tafakari zetu zina uwezo wa kuiathiri nguvu iliyopo ndani yetu. Na ndio maana Biblia inasema tutafakari neno la Kristo mchana na usiku, ili kuweza kuiruhusu nguvu ndani yetu iendelee kuwa na nguvu. Haleluya. Tafakari inaruhusu nguvu ndani yetu kuendelea kufanya kazi. Tafakari. Tafakari Kristo na uweza wake na nguvu zake na ishara zake na ajabu zake mchana na usiku. Unaposoma neno, unaruhusu tafakari zako zitengenezwe sawa sawa na neno la Kristo. Unaposoma Biblia, lengo la kusoma neno ni kuimarisha nguvu ndani yako. Lengo la kusoma Biblia, unaposoma neno unaimarisha nguvu ndani yako. Kinachozalisha ushindi ndani yako ni ile nguvu iliyopo ndani yako, ndio kinachozalisha ushindi. Unaposoma neno, unapotafakari neno, ile nguvu inazidi kuimarika. Lakini pia ile nguvu huhifadhiwa kwa maneno ya vinywa vyetu. Kwa maneno ya vinywa vyetu. Neno limebeba nguvu.
Unapokiri jambo fulani, ule ukiri wako umebeba muujiza wako. Mimi ni mzima, mimi ni mwenye afya, mimi ni mshindi. Lile neno unalokiri limebeba muujiza wako, limebeba nguvu yako. Mimi sio wa kushindwa, mimi ni wa kushinda. Mimi sio mgonjwa, mimi ni mzima. Mimi sio wa kufa, mimi ni wa kuishi. Nitaishi miaka mingi, nione watoto wa watoto wangu katika afya njema, katika furaha. Miaka yangu itatimilizwa, nitauona uzee wangu, nitaona wajukuu zangu, nitakuwa na mwenye nguvu, mwenye furaha, mwenye ushindi. Hivyo ni vitu ambavyo unatengeneza dunia yako katika ulimwengu wa roho, ambayo shetani anajua na hawezi kuigusa. Mungu anaijua, anaithibitisha. Shetani atakudanganya na atakupotosha kwenye ukiri. Shetani atakudanganya na kukupotosha kwenye ukiri. Watu wengi wamesahau kulinda ukiri wao. Watu wengi wamesahau na wamepotoshwa kulinda ukiri wao. Si maskini bwana. Si unajua sio kuhangaika. Hali ngumu, hali ngumu sana. Si unajua zama hizi mambo hayaendi. Unasahau ya kwamba chochote anachokizungumza mwamini, shetani anakiangalia akushtaki nacho, na Mungu anakiangalia akithibitisha. Unakiri nini? Unatamka nini? Kinaenda kuathiri nguvu ndani yako. Na ndio maana ukiri wetu umebeba muujiza wetu. Unakiri nini? Usikiri unachopitia, kiri unachokiamini. Haleluya. Usikiri unachokipitia, kiri unachokiamini. Unachokipitia hakina nguvu kuliko unachokiamini. Unachokiamini ndicho kinachoweza kubadilisha unachopitia. Kiri unachoamini, usikiri unachopitia. Unaweza ukawa unapitia kwenye hali mbaya, lakini wewe unaamini nini? Kiri kwenye kile unachoamini, usikiri unachopitia. Kwa sababu ukikiri unachoamini kitabadilisha unachopitia, na kitabadilisha, kitakuwa kama vile unavyoamini. Mimi ni mzima, hata kama unaumwa, sema mimi ni mzima. Ukiri wako wa uzima una nguvu wa kubadilisha homa ing'oke na uzima uingie. Kumbuka, unachokikiri kinadai kwenye maisha yako. Ukisema mimi mzima, ule uzima unaanza kudai afya. That anointing, ule upako wa uzima unaanza kudai afya. Sio wewe tena unayepigana, ule ukiri wako unaingia kwenye mifupa yako, unaingia kwenye damu yako, unaingia kwenye moyo wako, unaingia kwenye maini yako, unaingia kwenye figo zako, unaingia kwenye mapafu yako, unaingia kwenye ufahamu wako, kwenye ubongo wako. Unaanza kudai, unasema mimi ni uzima, nimekuja kwenye wewe mapafu. Mimi ni uzima, nimekuja kwenye wewe moyo. Mimi ni uzima, nimekuja kwenye wewe miguu. Mimi ni uzima, jina langu naitwa uzima. Nimekuja kwenye wewe ubongo unayeumwa. Mimi ni uzima, naitwa uzima. Huyu mtu amenikiri, na kwa sababu amenikiri nimefanyika haki ndani ya mwili huu. Nimekuja kudai. We mauti, mimi ni uzima. Unatafuta nini humu? Ni kwa sababu umekiri. Kila unachokikiri kinaenda kutafuta haki yake kwenye mwili wako. Kila unachokikiri. Ukisema hali yetu ni mbaya, hali mbaya inaingia na kuanza kutafuta haki. Kama kulikuwa kuna vitu vizuri vinaendelea, nasema hello, mimi ni hali mbaya. Huyu mtu amenikiri mimi, na alivyonikiri nimefanyika haki.
Haleluya. Kwa kinywa mtu ukiri hata kufanyika nini? Haki. Anasema nimefanyika haki. Amenikiri ya kwamba mimi ni mgonjwa. Ugonjwa unasema mimi nimekuja. Malaria itasema mimi nimekuja. UTI itakuja mimi nimekuja. Sio mafigo ila mimi nimekuja, nimekiri. Mwenye huu mwili kanikiri kwamba yeye ni mgonjwa. Kwa nimekuja kuyatimiza mapenzi ya mwenye mwili. Ndio maana Biblia inasema uzima na mauti katika nini? Kile unachokisema. Shetani anakiangalia akithibitishe. Mungu anakiangalia pia akithibitishe. Unakiri nini? Unachokiri ndicho kunakuwa sehemu ya maisha yako. Ile nguvu ndani yako inaathiriwa na ukiri wako. Mungu akubariki. Amen. Haleluya.